Naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni mkurugenzi wa mafunzo pamoja na utafiti kwenye taasisi yetu ya Jakaya Kikwete, na ni wagonjwa ambao wanatoka sehemu mbalimbali, sehemu zote, mikoa yote iliyo karibu na Arusha, Manyara, Singida na wilaya zote ambazo ziko karibu na Arusha. Wamekuja hapa katika viwanja vya hospitali ya Seliani kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Wagonjwa hawa ni watu wazima pamoja na watoto, na tutawachunguza magonjwa ya shinikizo la damu, tutawachunguza umeme wa moyo, tutachunguza vile vile magonjwa ambayo ule utendaji kazi wa moyo umeshindwa kufanya kazi vizuri, au kwa jina la kitaalamu tunaita heart failure. Vile vile tutawachunguza watoto hususa kwenye magonjwa ya matundu ya moyo na vile vile magonjwa ambayo wamezaliwa nayo ambayo yanakuwa ni ya matundu ya moyo, na magonjwa ya valve za moyo au tunaita milango ya moyo, ambayo watoto wanakuwa wamepata homa kali na ile homa inaenda kushambulia zile valve. Kwa hiyo vile vile tutaweza kuchunguza. Mpaka sasa hivi leo tu ni siku ya pili, tulianza siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya tarehe 26 ya mwezi huu wa 9. Tumesha wachunguza wagonjwa 491. Na katika hao wagonjwa karibu asilimia 25 wamekutwa na matatizo, na tatizo ambalo tumeliona limekuwa kubwa sana hasa kwa wagonjwa ambao tumewaona ni tatizo la shinikizo la damu. Wagonjwa wengi wamekutwa na shinikizo la damu, pressure imekuwa juu sana, na wamegawanyika. Kuna wengine ambao ni wagonjwa wapya kabisa, lakini kuna wengine tayari walikuwa na hili tatizo, walikuwa wanatibiwa katika hospitali zetu mbalimbali, lakini wamekuja vile vile kuweza kupata utaalamu huu wa ubingwa, kwa sababu tumeleta madaktari kutoka taasisi ya moyo ambao ni mabingwa ili kushirikiana na wenzetu wa hospitali hii ya Seliani. Serikali ya awamu ya 6 imewekeza kwa kiasi kubwa sana katika miundombinu. Kama unavyojua sasa hivi katika taasisi ya moyo kuna mitambo mikubwa miwili ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 11 za Tanzania ambayo imegharamiwa na serikali yetu ya awamu ya 6. Kuna vifaa maalum vya umeme wa moyo kuchunguza au umeme wa moyo ambayo inaitwa Cato System. Hichi ni kifaa ambacho kwa nchi za Afrika Mashariki ni cha pili, ambacho kifaa kingine kiko kwa Kenya katika mji wa Mombasa, lakini sisi tunacho hapo na chenyewe kinachunguza. Kwa hiyo kati ya wagonjwa hao ambao wapo vile vile tuliwaona watahitaji kuchunguzwa huu umeme wa moyo. Vile vile tumewagundua watoto ambao wana matatizo ya matundu ya moyo ambao tutaenda kuwapeleka Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuzibwa hayo matundu ya moyo. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa sana, na zaidi ya hapo tumetoa mafunzo ya lishe ya chakula, mafunzo watu wafanyaje ili waweze kujikinga na matatizo haya ya moyo ambayo yanaongezeka kwa kasi. Kama unavyojua, takwimu zinaonyesha karibu watu milioni 17 wanapoteza maisha yao, na kati ya hao asilimia karibu 30 ya watu wanaofariki ghafla wanatokana na mshtuko ghafla wa moyo au tunaita heart attack. Na hayo ni matatizo ambayo na sisi tunayaona. Kwa hiyo yanaingia kwa wingi sana, na kwa hiyo tunawashauri wananchi wafuate haya maelekezo ambayo tumewapa, hasa kupunguza uvutaji wa sigara au kuacha kabisa kuvuta sigara, unywaji wa pombe uliokithiri, wapunguze kunywa pombe, wafanye mazoezi. Kufanya mazoezi kunachangia kupunguza haya magonjwa kwa asilimia 10. Kwa ukifanya tu mazoezi kwa kutembea tu umbali unaozidi nusu saa, unaweza kupunguza haya magonjwa ya moyo ambayo yanakuwa kwa kasi, yanachangia gharama kubwa kwa serikali yetu. Vile vile ningependa kuchukua nafasi hii kuambia ndugu wananchi kwamba taasisi sasa ya moyo inatoka kwenda kuzunguka nchi nzima kufuata kuwahudumia wananchi pale walipo, kwa sababu tunajua ya kwamba wananchi wengi wana Matatizo haya ya moyo, na wengi hawawezi kufika Dar es Salaam, ni gharama sana kwa kutoka katika mikoa yao kuja Dar es Salaam. Sasa sisi taasisi ya moyo kama tulivyoanza hapo awali, tutaendeleza huduma hii ya kuwafuata wananchi pale walipo, na tukifika kule tutatoa mafunzo kwa madaktari walioko pale ili waweze kupata haya mafunzo. Tutaandaa kozi mbalimbali ambazo madaktari wataenda, na unavyojua ya kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ametoa hela nyingi sana kununua vifaa tiba. Kuna hospitali nyingi sasa hivi zina echo machine, zina ECG, kuna ICU ambazo ni nzuri zilizobobea ambazo unaweza kuzipata hata nchi zilizoendelea, unaweza kuzifananisha na ICU zetu. Kwa hiyo hizi zote zinahitaji sisi kama taasisi ya moyo kutoa mafunzo ili hawa wagonjwa waweze kuhudumiwa vizuri.
Lakini ingetakiwa vizuri zaidi Jakaya Kikwete angepanua wigo kwa ajili ya kuwasaidia wale walioko mbali sana na hii huduma, kwa sababu hapa ni mjini, wale walioko kule nje kwa kweli wana shida nyingi na hawajui waende wapi. Kwa hiyo wangeweza kusaidia namna ya kupata wale wagonjwa wengine walioko kule nje ili kwa ajili ya kuwasaidia. Na washauri watu wafike hospitali za wilaya au za maeneo walioko kwa ajili ya kupata huduma.